Chungu, kabla tujaondoka kwenda kwenye news update, umeona taarifa ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ambaye amesema atatoa idhini ya mwisho ya kuchukua udhibiti kamili wa mji wa Gaza. Ambapo wakati huo huo Netanyahu amesema kutaanzishwa mazungumzo na wanamgambo wa Hamas kwa lengo la kurejeshwa kwa mateka wote waliosalia na kusitisha vita vinavyoendelea kwa masharti ya Israel. Operesheni hiyo kubwa huko Gaza City huenda ikaanza katika siku chache zijazo. Hii alikuwa akizungumza wakati akipofanya ziara katika kambi ya jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Netanyahu amesema lengo la ziara hiyo ni kuidhinisha mpango wa jeshi hilo kuchukua udhibiti wa mji huo na kuwashinda Hamas. Ona, ina maana kubwa kwa sababu umeona pia katika mazungumzo ambayo si ya moja kwa moja kati ya Israel na Hamas kuhusiana na usitishaji mpya wa mapigano hayajafanikiwa. Hivi majuzi yalitatizwa.
Yes, na ukitazama kuna vyombo vingi huko duniani imeonyesha kwamba zaidi ya watu nusu milioni waliandamana juzi na jana kwenye miji mbalimbali ya Haifa, Tel Aviv. Walikuwa wanashindikiza cha kwanza wananchi wa Israeli wamechoka vita, lakini cha pili ni kwamba kuweza kuishindikiza serikali ya Bwana Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israeli, na chama chake cha kihafidhina cha Likud cha mlengo wa kulia kuweza kukaa dhidi na Hamas, kuweza kuhakikisha kwamba wanafikia kile ambacho kinachoitwa mpango wa kuweza kuwarudisha mateka, lakini vile mpango wa kuweza kumaliza vita katika eneo la Gaza. Lakini hiyo inakuja vile vile Mtei, wiki mbili zilizopita tukashuhudia katika bunge la Knesset pale Israeli vile vile umepitishwa mpango wa kuweza kujaribu kuendelea kuongeza udhibiti na kuongeza maeneo ya walowezi katika eneo vile vile la West Bank, ambapo kule tunajua kwamba kuna chama cha Fatah na kiongozi wao Mahmoud Abbas ambaye amekuwa akiongoza hiyo mamlaka ya Palestina ambayo inajulikana kama Mandate of Palestine. Kwa sasa imekuwa kwa kweli ni hatua nyingi sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakitazama kwamba kwa nini Netanyahu amekuwa hataki kumaliza vita. Cha kwanza, Netanyahu ana kesi nyingi mahakamani. Ana kesi za kiutawala, ana kesi za kuweza kutumia nafasi yake kiongozi vibaya, lakini vile vile amekuwa akisumbuliwa na kesi zake, amekuwa akianzisha vita kwa lengo la kuweza kuwapumbaza wananchi wake waweze kuto kufocus na masuala yake ya kisiasa ya ndani na kuweza kuhakikisha kwamba anarudi katika vita. Na hiyo imekuwa ukiangalia katika mahali nyingi tangu pale kwa mfano alivyojaribu kuushawishi utawala wa Trump kuweza kulipua maeneo yale ya kimbinu ya Fordo, Isfahan na kule Tehran kuhakikisha kwamba wanaweza kuharibu vinu vya nyuklia, lakini vile vile sasa hivi amekuwa akiendesha operesheni kali sana katika eneo la Gaza. Na Gaza ukitazama sasa hivi ni kama ni jamii ambayo imeharibika sana, kwa sababu vyuo vikubwa katika eneo la Gaza vimeharibika, utamaduni wa Gaza umeharibika, ule ustaarabu wa Gaza umeharibika. Kutokana na takwimu za UNESCO, shirika la sayansi duniani, wanasema wazi kabisa kwamba kinachoendelea Gaza sio tu mauaji ya halaiki, lakini vile imekuwa ni mauaji dhidi ya utamaduni na dhidi ya legacy katika eneo la Gaza, kwa sababu hawa UNESCO wamekuwa wakiangalia na kulinda utamaduni wa maeneo mbalimbali ambayo imekuwa yana historia na ustaarabu katika jamii husika. Kwa hiyo katika operation ambayo imefanyika Gaza, kwa kweli imeenda kuharibu maisha ya watu, takriban watu 60,000 wamefariki katika miaka miwili na nusu, lakini vile vile imeenda kuharibu tunasema tamaduni nyingi sana za watu wa Gaza. Sasa hii vita ukitazama sasa itakuja kuleta matokeo gani? Cha kwanza, tunaenda kushuhudia sasa hivi eneo la Israeli kwenda kuongezeka, kwa sababu yani vita ikishaisha maeneo ya Israeli yataongezeka, kwa sababu sasa hivi wanatafutiwa makazi takribani watu 80,000 mpaka 300,000 wa Kiyahudi katika maeneo ya Gaza.
Akishachukua hiyo eneo.
Sasa vile vile katika eneo la Mashariki ya Kati kuna mipaka ambayo inatambuliwa na Umoja wa Mataifa. Sawa, eneo kwa mfano la West Bank ni eneo la Wapalestina. Eneo kwa mfano la Gaza ni eneo la Wapalestina. Eneo kwa mfano la Yerusalemu Mashariki ni eneo la Wapalestina. Sasa haya maeneo sasa hivi yamekuwa yakikaliwa na walowezi wa Kiyahudi. Na kimsingi ni kwamba maeneo haya yamekuwa yakikaliwa tangu ilipopigana vita. Yaani ilipopigana vita mipaka ya Israeli iliongezeka. Tangu vita vya 48 vya Nakba, vita miaka 66, si vita ya siku 6, vita mwaka 73 katika Yom Kippur, Mpaka kwenye first Intifada mwaka 1987 na second Intifada mwaka 2000 mipaka ya Israeli iliongezeka. Kwa hiyo sasa wachambuzi wengi tunategemea kwamba baada ya operation kali ya IDF chini ya Shin Bet na Mossad, basi eneo la Gaza litaendelea kuchukuliwa zaidi. Na kimsingi ni kwamba ukiangalia ramani ya Gaza tangu kwenye Balfour Declaration mwaka 1917 ambapo aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Uingereza alikuwa anaitwa Sir Lord Balfour aliyemwandikia barua, sawa, Sir Richard Rothschild kutazama kwamba mpango wa Uingereza katika eneo la Gaza. Sasa ukiangalia Gaza mwaka 1917 na Gaza mwaka 1947 kwa kwamba Palestina, yani Wayahudi walikuwa na miliki maeneo madogo madogo, yani kama ni mashamba ambao walikuja wanalima, walikuwa wanaishi kwa amani. Lakini leo hii ukiangalia maeneo ya Wayahudi yameongezeka zaidi, yamekuwa makubwa zaidi kuliko maeneo ya Wapalestina. Sasa na hiyo inaonyesha kwamba namna gani sasa vita vikipigana, Netanyahu amekuwa akiwatafutia nini makazi. Kwa hiyo mpango vile vile ni mkakati wa Wayahudi kuwatafutia makazi mapya wananchi wa Israeli. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ni vita kama kupambana na Hamas, lakini nyuma ina ajenda ya siri. Lakini vile eneo la Gaza limegundulika kwamba lina mafuta bwana. Eneo la Gaza limegundulika kwamba lina mafuta mengi ya kimkakati. Kuna matilioni ya tani ya mafuta na gesi yapo katika eneo la Gaza. Kwa vile vile limekuwa ni eneo ambalo Wayahudi wanataka kuitumia kama kuhakikisha kwamba wanaendelea kuchimba na kusimamia na kulinda rasilimali. Kwa sasa hii vile vile inakuwa inaongeza ile hoja au ile haja ya watu wengi wamekuwa wakiitazama mzozo wa Gaza na mzozo wa Mashariki ya Kati kama ni mkakati wa kuweza kutawala na kumiliki rasilimali za kiuchumi.
Rasilimali.
Ni ajenda za kisiasa zimefichwa kwenye rasilimali za kiuchumi. Lakini vile vile Israeli vile vile wana ndoto ya kuja kutengeneza Great Israel, Israeli kuu, ambayo ni taifa kubwa ambalo litakuja kuanzishwa siku moja Mashariki ya Kati. Na wao wanaamini kwamba nchi hii walipewa kwenye vitabu vyao vitakatifu, kwenye Biblia, ukisoma vitabu vyao vya Torah vile, wanaamini katika amri 10 za Mungu, kwamba Mungu aliwaahidi nchi. Na kuna makundi ambayo yanaamini kwamba yule ambaye ataibariki Israeli basi atabarikiwa na hata ambaye atailaani atalaaniwa. Sasa vile vile kutazama kuna maeneo kwa mfano Iran, sio, kuna Wayahudi takriban 3,000 wanaishi kwa miaka mingi dhidi ya watu kwa mfano ya Iran. Kwa nini hawa watu ambao walikuwa wanaishi na watu muda mrefu leo hii waje waweze kuwabagua wengine? Sasa kwa haraka haraka mjomba. Tafiti zinasema kwamba two state solution imeshindikana. Mataifa mawili katika eneo moja imeshindikana, ambao ni azimio la mwaka 1947, azimio namba 181. Sasa tufanyeje? Basi tutengeneze single state solution, kwa maana kwamba taifa moja ambalo limekuwa na jamii tofauti, kwamba kuwe na Wapalestina katika eneo la Gaza na kuwe na Waisraeli katika eneo, kwa maana kwamba tuwe na Wapalestina katika eneo ambayo katika nchi ambayo inaitwa Israeli na tuwe na Waisraeli katika nchi ambayo inaitwa Palestina, kwa maana kwamba kwa sababu ni nchi ambayo imekuwa kama inagombaniwa na mataifa yote. Sasa solution ni kwamba sasa tutengeneze serikali ambayo kwa mfano waziri mkuu atakuwa anatokea katika Wapalestina, rais katika Israeli, ili watu wao waweze kuishi kwa amani, kwa sababu two state solution kwa kweli sasa hivi haiwezi kufikia lengo.
Kwa amani.
Na hata hiyo Septemba, kwa maana kwamba mwezi unaokuja kuna mpango mataifa ya Uingereza, Ufaransa, Spain, nimeona Ubelgiji, mataifa mengi wakiingia kwenye kikao cha Umoja wa Mataifa wana mpango ya kwenda kuitambua taifa la Palestina. Sasa taifa ni nini? Taifa ni watu, taifa ni mipaka, taifa serikali, taifa utamaduni. Kutokana na azimio la Montevideo ambalo lilifanyika kule Uruguay, lilitoa definition ya taifa kwamba ni watu, serikali, mipaka, utamaduni. Sasa ukitazama Mtei, je, hii mipaka leo ya Palestina iko wapi?
Tamaduni.
Je, hii mipaka leo ya Waisraeli ambayo inasogea mpaka maeneo ya Syria, wanaamini Lebanon ni ya kwao. Sawa, wanaamini kwa mfano Palestina yote ni ya kwao. Sasa je, mipaka hii iko wapi? Kosa ni kwamba kwa kweli mimi naamini miaka 200 au miaka 300 kutokea sasa, ile ndoto ya siku moja taifa la Israeli kuanzishwa itakuja kutimia, kwa sababu ukiangalia walivyoanza, walikuja kama wakimbizi, walikuja kama wanunuzi, wafanyabiashara. Leo hii eneo lao limeongezeka. Na Knesset juzi wamepitisha azimio kwamba unataka kuchukua ukingo wa magharibi wa West Bank, ukitazama. Kwa sasa kwa kweli Tuendelee kuwaombea Wapalestina kama vile ambavyo alivyozungumza Mwalimu Nyerere na kama vile ambavyo alivyozungumza Nelson Mandela kwamba uhuru wetu wa South Africa hauwezi kuwa na maana bila uhuru wa watu wa Palestina.
Palestina.
Kama vile ambavyo alizungumza Mwalimu Nyerere mwaka 84, mwaka 85 akamleta Yasser Arafat hapa kuna kikao cha Dodoma, mtazama cha Chama cha Mapinduzi, na Mwalimu Nyerere akaanzisha azimio. Mwalimu Nyerere mjomba ndo binadamu pekee duniani alianzisha azimio ya anti-apartheid policy baada ya apartheid policy mwaka 1948 kule South Africa, na akaanzisha azimio harakati za kuwaunga mkono wa Palestina, na dunia nzima Afrika ikaamini kuhusu wa Palestina. Na mwaka 1960 akaanzisha harakati za kupinga sera ya ubaguzi wa rangi South Africa, ambayo kipindi kile ilikuwa katika maeneo kwa mfano ya Zimbabwe na Eastern Rhodesia ukitazama. Sawa. Kosa inahitaji jumuiya ya kimataifa iweze kupiga kelele kama vile ambavyo viongozi wa kihistoria, sawa, wakina Fidel Castro, Mwalimu Nyerere, Mandela waliunga mkono Palestina dhidi ya ukandamizaji na unyonyaji wa nchi yao.
Haya bana, habari za asubuhi ndugu hapo studio, na wafuatilia vizuri sana. Niko anaitwa Robert Lubinza kutoka Tabora. Asante pia. Nimekuona Malele Msukuma wa Bariadi Simiyu, anasema Afrika moja tu. Haya, asante kwa ujumbe wako. Tuko pamoja na wapata vyema. Anaitwa Mgalapo kutoka 97.7, lakini pia anasema kutoka Bukoba CCM. Haya, asante kutoka Bukoba. Jina lako pia hujaandika, ungeandika umetokea wapi, sababu ujumbe wako pia nimeuona. Tunachohitaji sisi wa Tanzania ni gesi. Haya, asante, ujumbe wako umejirudia pia ndugu yangu, na fundi Vingamuzi pia ujumbe wako uko sawa. Asante kwa wale ambao mnatufuatilia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Anasema Godfrey Ngumba, na tusifuatilia kupitia huko kwenye ukurasa wa YouTube. Nimekuona pia Duncan Otema, Hussein balozi wa Ilemi Mbeya Town, Axmed Kali na wengine wote ambao mnafanya hivyo. Muda mchache ujao itakuwa ni news update, lakini tukirejea hapo itakuwa ni kibiashara zaidi. Najua yako mengi kwelikweli ya kuzungumza. Amiri Ahmedi almaarufu State kutoka Mangida Singida anasema pamoja mpaka tamati, nimefurahia sana historia hiyo ya kimataifa. Haya, asante. Huyu anasema anatufuatilia kutokea Iringa, hajasema jina lake, ambako inaishia na 21. Haya, asante kwa ujumbe wako na jina lako hujatutajia pia, lakini nimefurahia pia hilo.